Niwakaribishe tena kwenye kipindi cha Jioni ya Zamani, na tumekuwa mkitufuatilia, ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na ambao mnafika hapa, tunashukuru kwa kufika. Leo nina bahati ya kuwa na Pastor Abeli Muna pamoja na Mr. Meshack Kayaya. Tunazungumza mtindo wa maisha na vijana au ujana. Tumekuwa na mabadiliko mbalimbali katika mitindo hii ya maisha. Tulikotoka, wazee wetu walitoka mbali wakafika wakawapa wengine, baba zetu nao wametupa sisi, mambo yanabadilika. Lakini kama tunavyojua, tuko hapa kuchota maarifa tofauti tofauti kwa wazee wetu na sisi wenyewe. Kuna watu ambao wamepitia mambo fulani ambayo yanaweza yakatusaidia, yakamsaidia mmoja mmoja, tuna share. Kwa hiyo mzee, karibu uanze na vijana, alafu tutakuwa na ya kudiscuss naamini.
Niwasalimu vijana. Karibuni na poleni kwa safari ya kuja katika kipindi hiki cha Jioni ya Zamani. Niwakaribisha katika kipindi hiki tena, na ni furaha yangu kwamba tutakuwa na kipindi kinachohusu mtindo wa maisha na vijana. Tunapozungumza habari ya mtindo wa maisha na vijana, ni maisha kwa ujumla. Ni maisha kwa ujumla. Maisha haya tunayoishi ni mtindo wa maisha tunayoishi. Hivyo basi, mtindo tunaoishi sasa hivi sio sawa na mtindo wa zamani, na wala hatuwezi kulinganisha. Hivyo vijana wa sasa hivi na vijana wa zamani, ukimleta kijana wa zamani hapa akakuelezea habari za mtindo wa maisha alioishi zamani na huu tunaoishi sasa, bila shaka utaona tofauti kubwa kwa upande wa mavazi, kwa upande wa chakula na maisha kwa ujumla, hata kwa upande wa mawasiliano. Vijana wa zamani, mtindo wa maisha kwa habari ya mawasiliano walikuwa wanatumia barua. Sasa hivi hatutumii tena barua. Mtindo wa maisha tulionao sasa hivi hauturuhusu tutumie tena barua, ni kama vile barua inatuchelewesha. Tuna mawasiliano ya faster. Kwa mtindo wa maisha ya sasa hivi una teknolojia nyingi tofauti na zamani, na inaonekana au inawezekana kabisa kukawa na changamoto kwa vijana wa sasa kulingana na mtindo wa maisha wanaoishi nao, kwa habari ya vyakula, kwa habari ya mavazi, hata maisha kwa ujumla. Kwa hiyo niwakaribishe kujadili na kila mtu atoe mawazo yake kwa kadiri anavyojua, ili tujue changamoto ambazo vijana wa sasa wanazipata kulingana na mtindo wa maisha walionao sasa hivi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa na mtindo wa maisha wanakula vyakula vya asili. Je, sasa hivi tunaweza kula vyakula vya asili? Tunaweza kula mizizi? Tunaweza kula matunda ya asili? Kulingana na mtindo wa maisha tulionao sasa hivi, inawezekana kwamba kuna changamoto ambazo tunazipitia kwa ajili ya mtindo wa maisha tunaoishi nao sasa hivi. Kwa hiyo niwakaribishe tutoe mawazo, tutoe changamoto tunazokutana nazo na jinsi ya kuzitatua, au tunafanyaje ili jamii itambue kwamba hivi changamoto za mtindo wa maisha wa sasa huenda unaathiri mahali pengine tofauti na zamani. Karibuni.
Nashukuru. Na mzee ametupa brief kidogo kitu gani ambacho tunatazamia kukizungumza, lakini Itoshe kusema kwamba mzee, tumekuwa na matatizo na nyie wazee au na nyie baba zetu au wazazi. Kama mnaamini kuna mabadiliko ambayo ya mtindo wa maisha, kwa nini hamtaki na nyie kubadilika kutokana na sisi tunavyobadilika? Kama zamani watu walikuwa wanavaa ngozi, anafunika tu sehemu zake za siri, lakini leo dada akivaa tu nguo hapa, wazee namtaki kabisa awe mke wangu, hana nidhamu. Sijui wanaume tunakubaliana kwenye hilo eh? Si ndio kiturumo? Yani kwamba leo bimdada hapa akipiga mini yake safi amejaa umo, alafu mzee akimuona ataona kama hana nidhamu, lakini wao wanajua kabisa mtindo wa maisha unabadilika. Ni kwa nini mnataka bado tubaki kwenye vile mlipokuwa nyie? Hilo yani mimi naanzia tu leo na swali hapo mzee.
Yeah. Swali lako ni zuri kwamba mwanzoni nimesema kwamba mtindo wa maisha ni maisha yenyewe au ni maisha halisi ya sasa. Kipindi cha zamani kama nilivyogusia mwanzoni kwamba watu walikuwa wanavaa ngozi. Kwa lugha nyingine hata mafundi cherehani walikuwa hawapo. Kwa hiyo watu walikuwa wakichinja mnyama kulingana na mtindo wa maisha waliokuwa nayo. Ngozi ilikuwa dili, tofauti na sasa hivi. Mtu anafunika tu sehemu ambayo ni nyeti, imetosha, anaacha maziwa nje. Kwa hiyo swala la maziwa wakati huo kwa mtindo wa maisha halikuwa tatizo.
Haikuwa dili.
Halikuwa tatizo. Na kumbuka mwaka 85, no 84, nikitoka chuoni nilipita sehemu moja mjini, nikamkuta binti mmoja, binti mzuri sana mwenye miaka 16, amefunika tu sehemu ya mbele na nyuma kwa ngozi, lakini maziwa yako nje na anakatiza mjini katikati.
Safi kabisa.
Hakuna shida. Ulikuwa ni mtindo wa maisha ambao kwa wakati huo ulikubalika. Lakini kuna kipindi mwaka 74 kama sikosei, mwaka 74 nilishuhudia sokoni binti akichaniwa nguo, kisa amevaa nguo inayombana, ilikuwa inaitwa skirt tight, tulikuwa tunaita tight. Kwa hiyo ukivaa kisketi chako kimebana hivi, kuna watu special wa kuwinda watu waliovaa vibaya. Lakini kipindi cha mfumo wa maisha au mtindo wa maisha, waliokuwa wanavaa ngozi nyuma na mbele, hakuna mtu alikuwa anashughulika nao. Mapaja upande wa kulia na kushoto wazi, lakini mbele na nyuma ndipo palipokuwa panajaliwa. Sasa huo nao ulikuwa ni mtindo wa maisha na imeendelea namna hiyo, na wale wa zamani wamebaki kutokubadilika kulingana na mfumo wa maisha unavyozidi kuendelea. Kwa hiyo ni kama vile ule mtindo wa maisha ya zamani unaathiriwa na maisha ya sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kwenda na maisha ya sasa. Leo huwezi kusema tuvae ngozi kwa sababu mabadiliko. Leo huwezi kusema tutembee na migorore. Kutoka kwenye ngozi tulikuja kuna migorore. Unafunga mgorore kiunoni, mwanaume imetoka, unaenda mjini, unaenda kila mahali. Sasa hivi huwezi kuvaa mgorore. Kwa hiyo mtindo wa maisha unatufanya tubadilike kulingana na nyakati. Kwa hiyo lakini wakati mwingine mtindo wa maisha unatuathiri. Unatuathiri kwa upande wa vyakula, kwa upande wa mavazi na kadhalika. Hata na elimu pia. Kabla ya uhuru watu walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Lakini tulipojua kusoma na kuandika, mtindo wa maisha ulibadilika pole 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 pole. Lakini katika kubadilika kule Kumekuwepo na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wengine ambao walikuwa na mtindo wa maisha ya zamani wamebaki kushangaa na kusema zamani sisi bwana tulikuwa tunavaa hivi hivi. Kwa mfano, leo hakuna kijana ambaye anaweza akaamua kushona pekos. Kuna nguo zilikuwa zinaitwa pekos. Huko inakuwa nyembamba, kule inakuwa kama solo. Huo ulikuwa ni mtindo wa maisha. Yakaja mavazi au mtindo wa suruali zinazoitwa chupa na zingine zenye draft huku nyuma. Ulikuwa ni mtindo wa maisha. Kwa sababu gani? Ndipo tunaanza kubadilika taratibu. Lakini pamoja na mabadiliko, changamoto zipo. Kama na swali jingine karibu.
Yaani mimi swali langu, kwa nini nyewe hamtaki yani kukubali, yani kwamba bana haya mambo yamebadilika, yani sio kama enzi zetu. Waacheni watoto wale mini, watu furahi.
Ndio tunashindwa kwa sababu mmetuacha mbali mno.
Sasa unataka twende wote mzee?
Mmetuacha tena mbali mno. Kipindi cha nyuma kidogo nilihudhuria kikao fulani cha wazee waliochukia kwamba binti ameingia nyumbani na suruali, katoka mjini kaingia kijijini na suruali. Kikao kikakaa cha viongozi, na mimi niko mgeni,
Kwa shili.
nikashirikishwa hiyo kikao, lakini nikafanikiwa kuambia, jamani, ninyi mko mbali sana, mnaishi miaka 70 iliyopita, rudini muishi miaka 2000 sasa hivi, mnaweza mkatatua changamoto hii. Ikawa ndio solution. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizi ndio tunakwenda nazo, lakini tunatambua kwamba mtindo wa maisha kuna sehemu ambayo imeathiri vijana. Huo ndio ukweli. Kwetu sisi wazazi kuna maeneo kwa kweli hatuyafurahii kwa sababu ya mtindo wa maisha. Binti anakaa sebuleni na una wageni wa heshima na skin tight. Skin tight. Sisi kwa mtindo wa zamani wa maisha tuliokuwa tunaishi, huyo msichana ana sifa ya kuolewa, na ile familia inashambuliwa na jamii kwamba sio familia yenye tabia nzuri, yenye maadili. Kwa kuna vitu vingine ambavyo vinatuathiri sisi ambao ni wa zamani, lakini tufanyeje? Hatuna namna kwa sababu ya mabadiliko, na hatuwezi kusema. Tukisema tunaonekana kwamba tuko nyuma miaka mingi iliyopita. Kwa inabidi tuvumilie. Eti binti anamkaribisha kijana pale nyumbani, anamuita baby mbele ya mzazi na kumkumbatia na kumchumu. Hayo ni mabadiliko. Hayo ni mabadiliko ya sasa ya mtindo wa maisha. Sisi tunabaki kuangalia kwa sababu hatuwezi kuingilia uhuru. Wakati mwingine inaitwa haki, haki ya binadamu, haki ya vijana kulingana na mabadiliko. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, ndio changamoto zipo kwa wazazi kulingana na mtindo wa maisha wa sasa tulionao. Mtindo wa maisha pamoja na maadili huwezi kuvitenga. Hivyo vitu vinakwenda pamoja. Mtindo wa maisha pamoja na maadili vinakwenda pamoja, isipokuwa ni pale ambapo tunaiga mtindo wa maisha wa jamii ambayo si yetu. Kwa hiyo tunachanganya mtindo wa maisha Na mataifa mengine. Hiyo inaleta changamoto katika jamii, inaleta changamoto kwa wazazi kwa sababu wanashindwa kuelewa tunaelekea wapi. Kwa mfano, kijana amekwenda kusoma nje, amefanikiwa, amepata scholarship, amekwenda Ulaya, aliondoka hapa labda na kama ni mvulana na nguo moja nzuri tu safi, lakini leo anakuja na nguo ambayo huku hatujawahi kuiona kabisa, halafu haitoshei kwenye makalio, inakuwa kama ndogo, kama ya mtoto. Hasa sisi hatuwezi kumhukumu. Kwanza katoka kaja na tunamuogopa, yani katoka Ulaya, amekuja na mavazi ya Ulaya, na kule Ulaya labda ndio mavazi yanayotumika kule. Kwa sisi tunabaki na changamoto yetu kwamba ya mavazi. Kwa maadili yanakuwa yamevurugwa na mtindo wa maisha ambayo labda kijana amekutana nayo kwenye masomo au mahali popote katika jamii hiyo aliyokwenda nayo. Kwa hiyo tunaletewa mfumo wa maisha ambayo ni ya kigeni, tofauti na mfumo wa maisha ya kwetu. Kwa hiyo inatuletea changamoto na tunashindwa kuikabili kulingana na mfumo wa maisha umetuingilia mpaka umepoteza maadili. Kwa hiyo kwa kifupi, mtindo wa maisha umekuwa changamoto kubwa
Na unahusishwa na maadili, desturi, tamaduni.
tunazozipokea ambazo si za kwetu.
Kwa hiyo mzee, wataka kuniambia mtindo wa maisha hauwezi kubadilika kutokana na tamaduni zetu?